Yangu amesharudi nyumbani. Mpaka sasa hata hajarudi kweli. Maisha ishaanza kuwa magumu. Yaani mimi mwenyewe nasikia njaa hapa yani. Eh. Sasa hapa mimi nakula nini mwenzio? Hmm? Tangia jana nimelala njaa mpaka sasa sijalala kitu chochote. Nasikia njaa lakini. Eh. Nafika wakati mpaka naanza kukumbuka wazazi wangu. Sasa kwa nini walituacha mapema kweli? Mdogo wangu naye pia amekufa tu kwa kifo ambacho mimi mwenyewe sielewi. Oh, Mungu wangu. Wote ulipo na kukumbuka sana mimi mwanao. Tunapitia shida huku na ndugu yangu. Ai mama. Kwa nini mliondoka mapema kweli? Oh Mungu wangu. Tukumbuke katika hii maisha. Sisi hatuko kama watu wengine katika hii mtaa. Tunadharauliwa, tunatukana pasipokuwa na sababu. Kweli Mungu, kwani sisi tumekosea wapi? Kweli wazazi katika maisha ni kitu cha maana sana.
Oya sister, vipi? Umeshindaje?
Salama.
Mbona unakaa kama unakaa huzuni hivi?
Mimi mwenzio naumwa na njaa.
Naumwa na njaa ama kuna mtu amekuchokoza?
Hapana, kuanzia asubuhi mimi sijakula kitu, nasikia njaa mwenzio yani.
Samahani sister, acha nikachukue kiti nikakueleze. Samahani sister, niliondoka asubuhi bila kuaga, sikuambia ninapokwenda. Sister, rafiki zangu walikuja hapa asubuhi wakaniambia kuna kazi. Sister, tumeenda tukafanya kazi, tumefanya kazi, tumefanya kazi. Ujue cha ajabu nini sister? Hatujalipwa chochote. Yaani tumefanya kazi hatujalipwa. Unavyoniona hivi, hivi ndivyo nilivyo. Sister, sina chochote. Hata sijui leo humu ndani tutakula nini.
Kwa nini sisi tu lakini? Tangia wazazi wetu watuache, tumebaki tu kudharauliwa katika hii kijiji. Yaani hata mimi mwenyewe hata mimi sielewi. Hivi kwa nini wanatuchukulia hivyo lakini? Unafanya kazi, wanakudharau, wakupi pesa. Ay, Mungu wangu. Mimi mwenzio nina njaa. Kumbuka mimi nakutegemea wewe. Sasa unaponiambia unafanya kazi ulipwi, mimi nakutegemea wewe tu. Mimi nitafanyaje lakini? Hmm? Kumbuka mimi ni mtoto wa kike.
Lakini sister, usijali, alipangalo Mungu hatulijui. Acha tuone, ikifikia jioni labda naweza kapata kitu. Usijali, acha nikaingie ndani, na uache kuwaza sana sister.
Poa.
Nilikuwa naomba unisaidie omena na unga kilo 1. Niliona kutoka kazini nitakupea pesa.
Hapa tukopeshi.
Samahani sana kaka.
Ah, wewe tuwezi kukopesha.
Naomba tu unga kilo 1 ndugu.
Ala, hao maskini wamerudi tena. Nyi mtatoa pesa ya kutulipa? Maskini nyie, jiangalie bwana. Hapa hatukopeshi kwa siku ya leo.
Wenyewe.
Hello. Yes. Kidogo tu nikaa niko na mgeni. Nakupigia after hapa tu saa hii tu. Yes.
Sasa hivi siku mingi.
Sana.
Yaani mwenzio nimekutafuta muda mrefu.
Siku mingi.
Kumbe unakaa huku.
Yeah, huku ndio penye nakaa, ukiona mazingira yangu haya.
Lakini mimi kichonileta hapa chakula.
Oh.
Naomba nisaidie tu ndugu yangu. Hata kama vyombo nitakuosha nguo nikufulie, lakini unipe chakula.
Ah, dadangu njoo. Njoo tuingie tukakamilisha maneno haya yote humu ndani.
Asante.
Haya. Njoo.
Asante.
Ah, weza keti chini.
Asante.
Dadangu, haya, kanielezee shida ni ipi?
Jamani, yaani tangia upotee, mimi mwenzio nimeteseka.
Eh,
Ndugu yangu anaenda kazini anarudi bila chochote. Tunalala mpaka wakati mwingine tunakunywa tu maji. Tunachemsha maji tunakunywa.
eh,
Naenda kukopa hapo kwa duka wanikopesha hata angalau kitu kidogo tukule.
eh, eh.
Wanasema si hatukopeshwi. Si maskini, hatuna wazazi. Si unajua kutoka wazazi wetu hatuache.
Yeah.
Alafu ulikuwa hujui mdogo wangu alikufa.
Wa, sasa unajua mimi vile nilikuwa kule kazini kule Nairobi. Mambo ilikuwa imeshikana mingi ndio maana nimekaa muda kuja huku hivi nyumbani. Lakini sasa nimeamua nije nitembee at least nione mazingira huku inaendelea aje. Lakini pole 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 kwa yote. Pole kwa yote.
Yaani mambo yalibadilika.
Eh,
Angalau hata ningekuwa na simu ningekupigia ungenisaidia yani.
yeah.
Unajua wewe ndio msaada wangu wa huku.
Yes.
Watu wangu wote hawatuelewi sisi kabisa.
Na sasa na ndugu yako mkubwa anaendeleaje?
Anaenda kazini kufanya kazi anarudi chochote, hana chochote yani. Anarudi hivyo hivyo.
Kwani watu huku hivi wana unyama aje?
Ai, mimi wanza hata mimi sielewi.
Lakini sasa na hivyo umekula kweli?
Tangia jana mimi sijala.
Eh. Lakini siona simu. Kama una simu nilikuwa hapa hivi na pesa kidogo, acha nione kama inaweza kusaidia at least upate Upate kakitu. Hii ni 150. Ona vile unaweza tafuta kakitu ya wewe na mwenzio, at least mpate cha ya tumbo.
Hizi zote ni zangu.
Eh, hizo zote ni zako.
Nichukue zote yani? Ai jamani, asante.
Yeah, chukua zote.
Asante aki, asante aki.
Ah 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 ah, hapana.
Mungu akubariki aki.
Haya, inuka inuka.
Asante. Asante aki.
Yeah.
Nakushukuru sana.
Usijali.
Tunaenda kubariki.
Hiyo ni kidogo, hiyo ni kidogo.
Jamani.
Hiyo ni kidogo.
Asante. Aki nakushukuru.
Ah ah, hapana.
Mungu akubariki.
Hapana.
Mungu akubariki.
Keti, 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 keti. Yeah. Okay.
Wacha mimi niende nitafute kitu kidogo, angalau akirudi ndugu yangu hata kama nimekula kitu.
Yeah. Hata pia mimi nilikuwa na muondoko, maana ile simu uliniona nikiongea hapo hivyo nje nilikuwa nafaa nielekee mahali. Lakini haina shida. Naweza kusindikiza. Sawa. Sasa wewe tutaonana tena.
Hamna shida.
Sawa.
Mungu akubariki. Haya, baadaye.
Ah, poa. Hello. Yes.
Karibu. Tulikataa mambo ya kukopesha, tena umerudi.
Mimi leo sijakuja kukopa. Leo niko na pesa. Kwa hivyo nipimie omena. Alafu nipe unga kilo 2. Unga kilo 2.
Leo uko na pesa umejikaza.
Ni baraka za Mungu tu.
Amen. Pesa umekuja na pesa.
Hey, maajabu!
Actually nakuja tu saa hii. Yeah. Ah ah. Niko tu shughuli zangu zangu. Ah, na. Nasema aje? Nakuja tu saa hii, hata niko kwa hii njia yako. Eh, eh,
Kijana, sasa hapa. Toa simu haraka, toa simu haraka. Toa simu haraka. Toa simu haraka. Ama nikuue. Leta kofia. Leta simu haraka. Leta simu haraka. Uko na nini? Leta harakisha, harakisha. Harakisha. Toka mbio. Enda.
Leo acha niende nimwone rafiki yangu Zombi, twende tucheze kamari. Odi.
Karibu.
Habari.
Nzuri.
Zombi yako?
Ha, nilidhani uko na yeye.
Hapana, tumeachana na yeye jana akasema anarudi nyumbani.
Sasa hiyo tangia jana asubuhi hajarudi nyumbani kabisa.
Atakuwa ameenda wapi?
Wewe muangalie kwa marafiki zenu wengine, labda yuko huko.
Sawa.
Haya.
Habari. Kuna kijana natafuta.
Ndio nani?
Anaitwa Zombi. Sijui kama unamjua.
Zombi?
Ndio.
Anakaa vipi?
Kijana fulani ako na madredi.
Ako na mandevu ndevu?
Mnene hivi kiasi.
Unamtafuta afanya nini?
Tuko na biashara na yeye
Najua Zombi
biashara hapa na pale.
Zombi katika hii kijiji. Zombi ni mtu mmoja amesoma sana. Na sijui mbona mnapenda kutembea na Zombi anapatikana ameharibika. Mbona? Wewe tangu uanze kutembea na Zombi mnafundishana nini? Nikwambie tu ndugu yangu, haya maisha nataka ubunifu na uhalisia. Zombi ni mtu msomi sana. Ikiwa Zombi atapunguza hizo madawa za kulevya, bangi, pombe, hii kijiji kinaendelea kuwa kijiji cha maarifa zaidi. Zombi ni mtu tunaweza simamisha mahali kampa hata kiti mwenyekiti wa hii area. Mbona mnapenda kuvuta bangi?
Hapana. Mambo na bangi hapana, tulikuwa na biashara na yeye.
Na wajua, mimi najua Zombi. Zombi ana kitu tofauti na kulevi, ana utofauti na mambo ya mihadarati. Na inaonekana pia wewe nikikuangalia hivi kuna hiyo barabara bado. Utaacha lini ya mama? Tukubaliana kwamba maisha nyinyi bado ni vijana. Iwapo mtabadilika tu kidogo, mkaamua kwamba haya maisha tunayachukua ni mkondo mwingine tofauti, naenda kwa watu wa maana. Ndugu yangu,
Zombi ni mtu mkubwa kwanza, ngoja nikwambie, siwezi muharibu, unasikia?
Naelewa.
Huyo ni mtu mkubwa, mimi siwezi muharibu.
Sasa umenisimamisha kuniuliza swali ama mimi nikueleza kuna Zombi hapo?
Kama Zombi ameharibika, ameharibika mwenyewe, sio mimi nimemharibu.
Ukitembea na Zombi, ashai kuambia maisha yake zamani? Najua Zombi ni mtu babake.
Zombi namjua, Maisha yake yote.
babake ni mtu wa kanisa. Zombi babake ni mtu wa kanisa. Na Zombi anakulia katika dini, sisi tulimwamini sana. Mbona mnakuwa watu ambao mnapigana na serikali? Serikali inapopigana mambo ya mihadarati, nyinyi ndio mnakazana kuendekeza. Mbona? Ndugu yangu, badilika.
Nimekuuliza tu.
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza, anaweza Bwana. Anaponya, anaponya Bwana, anaponya, anaponya Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Jesus. Hey. Ah, unatakaje wewe? Anaweza, anaweza Bwana. Hey, Jesus. Kuna jambo linaenda kutokelezea katika kijiji. Naona Mungu akinielekeza. Kuna jambo mbaya linaenda kutokelezea katika kijiji. Hatari sana. Hai, Jesus. Hey. Mungu nisaidie. Mungu nitangulie kwa le jambo ambalo linaenda kutendeka. Mungu nitangulie. Nitangulie mbele Mungu kwa kila jambo. Mungu wangu nimekuomba, kwa maana neno hatari linaenda kutendeka mbele. Jambo hatari linaenda kutendeka na linaenda kufanyika. Nauliza wewe ni nani?
Chama hii maneno itakuletea shida.
Hamtafaulu, nimekuja kusambaratisha mambo zenyu. Jina lako litukuzwe. Amen. Uko mzima?
Niko mzima.
Yeah. Kuna jambo nimekutana nalo kabla sijakutana na wewe, na hili jambo lijanifurahisha. Nimekutana na kitu ingine ngumu sana, eh? Shida ni nini mwanadada? Naona Roho wa Mungu akinielekeza uko na maumivu ndani ya moyo wako sana. Shida ni nini mwanadada?
Hiyo ni kweli Pastor, ni story mrefu sana Pastor, hata siwezi nikakusimulia saa hizi nikaweza. Inafaa niwe tu na nafasi ili tuongee zaidi.
But wacha Mungu atende kama Mungu. Nitakuja maombi katika boma lako, nijue jambo gani linakusumbua unielekeze.
Ah, nitashukuru sana Pastor.
Asante.
Asante.
Utanipa siku.
Haya, ubarikiwe.
Na pia nao.
Hey, mambo Fei.
Poa.
Natafuta huyu zombi, sijui ndampata aje. Nimemtafuta toka jana.
Hata mimi kutoka juzi sijamuona.
Ah, na venye ni boy wako umekosa aje kumuona leo?
Hajaniambia mali ameenda, ama tuende tukamtafute basi.
Hadi mimi nilikuwa namtafuta, twende. Na venye zombi anakupenda.
Hadi ananipenda lakini sasa hajanipigia
Inakuwaje? Ah, zombi akaangi siku hizi kaja.